Gani special umekiona kwa Muttima ukasema kwamba okay, acha nimchukue huyu binti niwaache hawa nyuma wengine ambao pengine walikuwa wananiomba muda mwingi sana kuwa katika lebo ya Kings Music?
Ni kipaji chake tu, kipaji chake, ana kipaji kikubwa ambacho nikiona, na she has a very unique tone, unique voice na pia muonekano wake. Kwa hiyo nimeona kwamba haitokuwa kazi sana kumuuza kwa sababu anachotakiwa ni kudeliver tu muziki mzuri, na hakuwa na mipaka yoyote. Unajua kipaji unapokiona kokote kile unachukua, umeelewa? Hapa sidhani kama kuna kitu labda kinaweza kikawa kimeonyesha kwamba sijataka kuchukua msanii kutoka Tanzania. Hapana, wapo wasanii wengi wazuri, lakini yeye amebahatika naweza kumchukua, kumtoa Rwanda, Kigali, nikamleta mpaka hapa. It means kwamba nataka kushare talent yake kwa watu waweze kuona na waweze kumpa nafasi.
Cha kwanza naweza ngasema kwamba sehemu ambayo nipo ni sehemu sahihi, sehemu kubwa. Kusema kwamba watu wamenipenda au wamenikubali ni kwa sababu ni Kings. Pia na kuongeza kitu kizuri ni kwamba umechukua msanii ambaye anaimba. Msanii anaimba.
Okay,
Sasa hiyo vitu vimekutana, vimejenga kitu kikubwa sana.
Sawa.
Sasa ndio maana nimekubaliwa.
Mnaona hizi lebo bana, ili uweze kusainiwa sio kwamba utasainiwa leo kesho utatoka, lazima usote kidogo. Umesota muda gani mpaka kupata nafasi leo hii unatambulisha kama msanii?
Ni muda sana. Nilikaa muda sana, siwezi kusema
Miaka mingapi?
Miaka 4.
Okay.
Yeah, ilikuwa miaka 4.
Nikisikiliza accent yako inanipa jibu kwamba inawezekana Kiswahili kidogo kinapiga chenga. Ngoma imeachia King'ang'anizi, right?
Kiswahili najua ni kwamba maybe Kwa sababu ni mara ya kwanza ndo bado sijazoea, lakini kidogo kidogo nitazoea.
Accent yako ya. Kutwist kwenye aina ya muziki ambao unaufanya Bongo Flava, how was it hard?
Actually mi ni msanii ambaye mimi ni mwimbaji. Sasa hamna kitu ambaye kinaweza kikanishinda zaidi ni kuimba. Kila mtu anaimba, hata Kichina tunaimba. So, Kiswahili ni rahisi sana kuimba.
Ni kweli worldwide inajulikana hiyo kwamba msanii wa kike ana challenge kubwa kuliko msanii wa kiume kwa sababu ya hali yao ya kike. Umeelewa? Ni inahitaji umakini sana na muda ili aweze kuswallow ile hali, conditions za jinsi ya kuact na nini, jinsi ya kufanya kazi kama msanii wa kike, kwa sababu vitu vingi vinatokea katika career ya msanii wa kike. Mahusiano, yeah, hali ya kike pia, lakini vile vile moods, mood swinging, nini na nini hizo, na kujiweka. Mwanamke anajiangalia zaidi ya sijui niseme mara ngapi, umeelewa? Sisi tunaweza tukatoka tukachana nywele tukavaa tukaoga, pengine hata tusioge tukatoka, lakini mwanamke ni lazima awe proper na nini, ahakikishe kwamba yuko sawa. So kuna ile hali pia ya kuwa katika mahusiano labda mtu wake unanielewa, kuna vitu vingi vinatokea katika kwa hiyo management au nini labels huwa zinaangalia sana na kuwa makini sana na msanii, ndio maana inahitajika muda kidogo aweze ku switch, kuelewa, kuendana na hiyo hali ya kuweza kujiweka sawa akiwa anaitwa kama sehemu kama hizi, anakwenda kwenye shows, eh? Unaweza ukamhitaji msanii wa kike labda leo hayuko katika hali yake, umeelewa? So ni vitu vingi sana, ndio maana unaona kama amechukua muda kidogo, amejifunza pia Kiswahili, amejifunza pia skills na nini, vitu vingi. Usione tu amefika leo hapa, lakini kama alivyosema amechukua muda, alikuwa anakuja anakaa miezi, tunakuwa naye tunamuonesha jinsi gani kazi tunafanya. Amejifunza vitu vingi kiukweli.
Kitu gani special umekiona kwa Muttima ukasema kwamba okay, acha nimchukue huyu binti niwaache hawa nyuma wengine ambao pengine walikuwa wananiomba muda mwingi sana kuwa katika lebo ya Kings Music?
Ni kipaji chake tu, kipaji chake, ana kipaji kikubwa ambacho nikiona, na she has a very unique tone, unique voice na pia muonekano wake. Kwa hiyo nimeona kwamba haitokuwa kazi sana kumuuza kwa sababu anachotakiwa ni kudeliver tu muziki mzuri.
Muttima amekuwa introduced katika kipindi Siwezi kusema ni kibaya, ila kina controversy nyingi sana kwenye entertainment industry Bongo.
Kipindi gani hicho?
Kipindi hichi cha mwisho wa mwaka na mpaka mwezi wa, unajua the game jinsi ilivyo, mashabiki walivyokuwa wanaongea sasa kusupport wasanii na nini, lakini bado ukaweka bidhaa mpya sokoni.
Oh yeah.
Hiyo riski Ali ilikuwaje kwa kuiteka?
Wacha niongelee hivi in general. Nitakwambia hayo maneno ya kusema kwamba hatutaki support wasanii. Mziki bwana, mziki hauna mwenyewe. Mziki wewe unaweza ukahisi mimi labda na mtu namchukia, lakini naweza nikaa naimba mziki wake. Umeelewa? Lakini unaweza pia ukagombana na mtu lakini still kichwa chako kikaimba mziki wa huyo mtu ambao una, si unanielewa? So kuwasemea watu kwa sasa hivi ningependa kila mtu aelewe kwamba ili kitu kiweze kutoka moyoni lazima mtu aongee. Mimi nafurahi watu wanavyosema, wanatoa madukuduku yao, wanatoa maumivu yao. They have rights. Wana haki ya kusema chochote. Lakini chuki huwa haishi milele. Umeelewa? Maybe one day tutawafurahisha. Maybe one day mtu atasema, "Ah, okay, let me just get over it." Anaweza akajisikia yuko sawa next time, kwa sababu uchungu una tabia ya kukaa na kuondoka, sio unaishi milele. Umeelewa? So mimi ningependa hiyo swala la kusema kwamba watu sijui imetoa katika wakati mbaya na nini, hapana. Sisi kazi yetu tunaifanya kama wao walivyokuwa na kazi zingine, sio? Umeelewa? So sisi wacha tufanye kazi, ikitokea tumewafurahisha basi watasikiliza mziki, lakini sina maana kusema kwamba watu wanatuchukia. Umeelewa? Ni muhimu watu waweze kutoa yale yaliokuwa ya moyoni. Ni vizuri tukisikia hayo maneno, lakini mi binafsi niliweza kuomba msamaha, nikasema kwa kweli najua nimewakwaza, lakini nisameheni, kwa sababu it's black and white. Umeona, kwa kilichotokea kila mtu amejisikia vibaya. Sidhani kama kuna msanii hata mmoja amefurahishwa. Sio tu msanii, watu wote. Umeelewa? Watu wote ambao wameshuhudia hayo matukio na vitu vingine, hakuna mtu amefurahishwa. Kwa hivyo sio lengo letu kuwakwaza. Lengo letu lilikuwa sisi tufanye kazi yetu na kila mtu afanye kazi yake. That's the only point.